Kwa sababu ninakuona katika ulimwengu wa roho
Mm.
ukiwa umekabidhiwa inaitwaje hii mshale hii inavutwa namna hii, unavuta unaachilia, mshale unaondoka.
Huku anasema kipago.
Kipago
Mm. Ndiyo.
kwa kizungu tunasema bow and arrow,
Mhm.
hata sio manati ebi
Amina.
hiyo.
Nisaidie baba nipate kujua.
Nimeona hii
Ndiyo. Nisaidie baba nipate kuelewa.
ikiwa na maana kwamba hapo ambapo wewe ni wa nafasi ya tatu,
Ndiyo.
Bwana amekuweka hapo kwa ajili ya mapambano fulani ya kiroho,
Sawa.
na maroho ambayo yanapambana na hiyo anga ya hapo ni maroho ambayo yako katika ulimwengu wa anga, hayapo katika ulimwengu wa maji ama katika ulimwengu wa ardhi, yapo katika ulimwengu wa anga.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya sasa ukiona roho liko katika ulimwengu wa anga, hilo ndilo lile roho lenye huwa linaletea watu hali kama ya kurukwa na akili. So, labda nikuulize kama kuna any case katika familia ya hiyo pande ya mama ambapo watu inakuwa akili kidogo inakuwa haija settle, akili kidogo inapita mipaka yake.
Nadhani hii naiona nyumbani hata mama yangu, hata bibi yangu ambaye amezaa mama yangu, it's like hawapo sawa.
Hapo sawa kivipi, unamaanishaje?
Yaani kwa mfano kama mama yangu mzazi mimi ni mtu ambaye hayupo sawa. Nikisema hivyo namaanisha kwamba yani ni amejenga mji wake lakini anaacha, anaondoka, anaenda kutafuta makazi sehemu nyingine. Akifika kule hawezi kusettle, anaondoka, yani kama akili haijatulia.
Ndio maana katika ulimwengu wa roho nimekuona ukiwa unakamata huo upinde na hilo roho unalipiga katika anga. So vita yako ni vita ya anga,
Sawa,
vita ya ulimwengu wa anga.
sawa.
Na vita ya ulimwengu wa anga ni ile vita ambayo unasaidiwa na malaika wa mbingu.
Amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Hujawahi hudhuria kanisa la kinabii hata siku moja?
Nimehudhuria lakini sijapata maombi ya ukombozi wa familia.
Okay, omba pamoja na mimi.